الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya kitabu Tathir al-I'tiqad an Adran al-Ilhad الإمام الصنعاني رحمة الله تعالى عليه، وشرح الشيخ العلامة محمد ابن سعيد رسلان المصري حفظه الله تعالى. الشيخ رسلان amegusia na kuyazungumza kwa kirefu sana masala ya al-udhru biljahl, kutoa udhuru kwa yule anayefanya tendo la kufur kwa sababu ya ujinga na kutokuwa na elimu. Tukasoma katika maneno aliyoorodhesha wanaovyuoni mpaka tukafikia katika maneno ya Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi aliyoyanukuu kwa kusema: waqad su'ila al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala amma yuqatalu alayhi wa amma yukaffaru ar-rajulu bihi. Aliulizwa al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi suali ni kwa nini watu humpiga vita na wakati gani hukufurishwa mtu akaitwa huyu ashatoka katika Uislamu. Faajaba, akajibu kwa jawabu lifuatalo, na leo tutasoma jawabu lake inshallah peke yake, kisha tutaendelea inshallah. Asema arkanul islami al-khamsa, nguzo za Uislamu tano. Awaluha shahadatani, kwanza ni shahada mbili. Thumma al-arkanu al-arba'a, kisha nguzo nne zilizobakia. Fal arba'atu idha aqarra biha, hizi nguzo nne akizikiri na kuzikubali, bimaana swala, zaka, som na haji. Watarakaha tahawunan, kisha akaziwacha kwa uvivu, lakini yuwajua ni wajibu. Fanahnu wa in qatalnahu ala fi'liha fala nukaffiruhu bitarkiha. Sema sisi pamoja na kuwa humpigia vita ili atekeleze hizo nguzo, lakini hatumkufurishi kwa yeye kuziwacha. Kisha akasema, na hapa kuna nukta muhimu sana: والعلماء اختلفوا في كفر التارك لها كسلا من غير جحود. Wanawavyuoni wamekhtalifiana juu ya ukafiri wa mwenye kuacha nguzo katika hizi nguzo nne kwa uvivu bila ya kukanusha. Wamekhtalifiana. Wala nukaffiru illa ma ajma'a alayhi alulama kulluhum, hatumkufurishi yoyote, maana biainihi, isipokuwa katika kile ambacho kuna ijma' ya wanawavyuoni wote, wa huwa shahadatani, nazo ni hizi shahada mbili. Hii ni qaida muhimu sana ifahamike, kuwa jambo lolote ambalo hakuna ijma' huwezi kumkufurisha nalo mtu. Kwa mfano, ikhtilafu ulama katika masala ya tariku sala kasalan, je ni kafiri au abakia katika Uislamu? Hapa kuna ikhtilaf baina wanaovyuoni. Wengine wakasema kuwa bado ni Muislamu fasiq, Muovu, lakini bado ni Muislamu. Wengine wakasema la, bal tariku sala ni kafir, kufr mukhrij min al-milla, kufr inamtoa katika Uislamu. Kwa hivyo katika masala haya tumeona tayari kuna nini? Kuna ikhtilaf, sio? Ukishaona masala na ikhtilaf, ujue haijuzu kwako wewe kumwambia mtu fulani wewe kafiri kwa sababu amekifanya kile kitu, kwa sababu kuna ikhtilaf baina nani? Baina wanaovyoni. Umeeleweka hapo? Tayeb. Na hii yaingia katika kila masala. Kwa mfano, hukumu ya mtu anayehukumu kwa sheria isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa aya ya waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, tafsiri ya sawa kuwa ile kufru inakusudiwa pale ni kufru duna kufru, isipokuwa kwa hala ikiwa atafadhilisha hukumu ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atakufuru moja kwa moja bil ijma'. Ikiwa atazisawazisha baina ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu ya asiyekuwa yeye, akasema zote ni sawa, huyo pia yakufuru bil ijma'. Na ikiwa atasema kuwa naitakidi kuwa hukumu ya Allah ni bora, lakini yajuzu, yafaa kuhukumu kwa sheria isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu pia atakufuru bil ijma'. Lakini twaja kwa masala ya mtu anayeitakidi kuwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora, lakini kwa matamanio ya nafsi akahukumu kwa sheria isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hukumu yake haiwezekani kumuita kuwa nani? Ni kafiri. Ala alaqal tutasema hii masala ni mukhtalafun fi, ikiwa tutanazal. Na hapa ndipo wengi katika vijana wa kikhawarij wakateleza, kutofahamu kuwa mtu hakufurishwi isipokuwa katika jambo ambalo kuna nini? Ijmaa. Hii eleweke vizuri sana, na ni silaha ya nguvu sana hii dhidi ya khawarij, sababu hii ndiyo kauli ya wanaovyuoni wao wanaosema wategemea kwa uongo, wala sio kweli. Qala wa aidan nukaffiru ba'da at-ta'rifi idha arafa wa ankara, na sisi hukufurisha baada ya kumjulisha yule mtu lile jambo ambalo tunataka kumkufurisha nalo. Mwanzo alijue, alifahamu. Akishajua kisha akakataa, sasa ni yeye mwenyewe amejichagulia njia ya kufuru. Kwa hivyo hapa kuna nini? Al-udhru biljahl. La nukaffiruhu illa ba'da madha? At-ta'rif. Fa idha arafa wa ankara, akijua kisha akakataa akakanusha, katika hali kama hii atakuwa yeye mwenyewe amekubali kubakia katika kufru, wal iyadhu billah. Qala fanaqulu, tusema sisi, a'dauna ma'ana ala anwa'in, maadui zetu dhidi yetu wako aina mbalimbali. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, man arafa anna at-tauhida dinu Allahi wa rasulihi, yule aliyefahamu na kujua kuwa tauhid ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Alladhi adhharnahu linnas, tauhid ambayo tumeidhihirisha kwa watu na kuifundisha kwa watu. Wa aqarra aidan anna hadhihi al-i'tiqadat fi al-hajari wash-shajari wal-bashar alladhi huwa dinu ghalib an-nas annahu ash-shirku billah. Na pia akakiri na kuitakidi kuwa hizi itikadi watu wanazoitakidi kwa mawe, miti, wanadamu kama wao, ambao ndio dini ya wengi katika watu, kuwa ni shirk. Alladhi ba'atha Allahu rasulahu sallallahu alayhi wasallam yanha anhu wa yuqatilu ahlahu liyakuna ad-din kulluhu lillah, ndiyo ile shirki ambayo kwa sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala Amemtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuikataza na kuwapiga vita wenye kukakamana kushikamana na dini hiyo, ili iwe dini yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, baada ya kujua hayo, hii aina ya kwanza ya hawa maadui, baada ya kujua hayo ya kuwazi kwake, wa ma'a dhalika lam yaltafit ila tauhid, pamoja na baada ya kufahamu hata tauhid hakuitizama wala kuielekea, wala taallamahu wala dakhala fihi, wala hakujifunza wala kuingia katika tauhid, wala taraka shirka, wala hakuiwacha yeye mwenyewe ile shirki, pamoja na kuwa ashaelewa. Fahuwa kafirun, katika hali kama hii huwa amekufuru. Nuqatiluhu bikufrihi. Kwa hivyo katika swali itakuwa ni amma yuqatilu alayhi, si amma yuqatalu, amma yuqatilu alayhi, pamoja na kuwa hapa ameweka haraka al-fatha, sawa ni amma yuqatilu alayhi, kwa sababu hapa yueleza kwa nini apiga watu vita, wale anawapiga vita. Tayib, qala fa huwa kafirun nuqatiluhu bikufrihi, twampiga vita kwa sababu ya kufru aliyokuwa nao. Li'annahu arafa dina ar-rasul falam yatba'hu, sababu ashajua dini ya Mtume sallam lakini hakuifuata. Wa arafa ash-shirka falam yatrukhu, na akaijua shirki asiiwache. Maa annahu la yubghidhu dina ar-rasul, pamoja na kuwa yeye hachukii dini ya Mtume sallam, wala man dakhala fi, wala yule aliyeingia katika dini hii, wala yamdahu ash-shirka wala yuzayinuhu linnas, wala haisifu shirki wala haipambi ile shirki kwa watu. Lakini kwa kuwa amejua na hakufuata, akabakia katika shirki aliyokuwa nayo, hata kama si mlinganizi wa ushirikina, huyu bado yuko katika nini? Kufuru. Twampigia vita. An-naw'u thani, aina ya pili, man arafa dhalika, hilo ashalijua katika yale tuliyotaja hapo nyuma, walakinahu tabayyana fi sabbi dini ar-rasul ma'a iddi'aihi annahu 'amilun bihi, ikabainika kuitusi kwake dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na madai ya kuwa yeye aitendea kazi. Watabayana fi madhi man abada Yusuf wal Ashqara wa man abada Aba Ali wal Khadira min ahli al-Kuwait, na ikabainika kuwa awasifu wanaomwabudu Yusuf, yani huu ni katika mawalii wanaoitakidi katika makaburi yale wanaoyaabudu, na Ashqar na Aba Ali na Al-Khadir katika watu wa Kuwait. Wafaddalahum ala man wahada Allah, akawafadhilisha washirikina juu ya watu wa tauhid. Wataraka shirka, na shirki akaiwacha. Fahadha a'zamu min al-awwal, huyu ni muovu zaidi kuliko yule wa kwanza. Wafihi qawluhu ta'ala falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'ala al-kafirin, walipojiliwa na kile wanachokijua na kukifahamu walikikufuru, laana ya Allah iwe juu ya makafiri. Allah awalaani wale waliokufuru. Wa huwa mimman qala Allah fihi wa in nakathu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Huyu aingia katika wata'anu fi dinikum, kwa sababu awafanyia ta'ani watu wa tauhid, akiwasifu watu wa nani? Watu wa shirki. Kwa hivyo huyu pia aingia katika kufur na pia twampiga vita. Aina ya pili huyu. طيب، النوع الثالث من عرف التوحيد وأحبه واتبعه وعرف الشرك وتركه, aliyefahamu tauhid akaipenda na kuifuata na akaijua shirki na akaiwacha. Walakin yakrahu man dakhala fi at-tauhid, amchukie yule anaingia katika tauhid. Wayuhibbu man baqiya ala shirki, na ampende yule anayebakia katika shirki. Fahadha aidan kafir. Fihi qawluhu ta'ala dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Huyu pia aingia katika kufur kwa sababu amechukia kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa yeye mwenyewe ameipenda ile tauhid na akaifuata na akaijua shirki na akaiwacha kwa nafsi yake yeye, lakini akiona wengine waingia katika tauhid achukia, na pia apenda watu wabakie katika nini? Katika shirki. Upe hiyo kufuru, kwa sababu katika nawaqidhul Islam ni kuchukia kile alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. An-naw'u ar-rabi' man salima min hadha kulli, yule aliyesalimika kutokamana yote haya tuliyotaja, walakinna ahla baladihi yusarrihuna biadawati ahli at-tauhid, lakini watu wa nchi yake watangaza wazi uadui wao dhidi ya watu wa tauhid, watibai ahli shirki, na wafuata watu wa shirki, wasauna fi qitalihim, wakimbilia katika kuwapiga vita watu wa tauhid, wayatadhiru bianna tarka watanihi yashuqu alayhi, lakini yeye mtu wa tauhid asema mimi kuiwacha nchi yangu bwana naona uzito. Fayuqatilu ahla at-tauhid ma'a ahli baladihi, wakitokea watu wa tauhid yeye apiga vita pamoja na watu wake, asimama na watu wake wa kufru na shirk dhidi ya watu wa tauhid. Wayujahidu bimalihi wa nafsihi, apigana vita kwa mali yake na nafsi yake. Fahadha aidan kafirun, huyu pia amekufuru. Fa innahum law ya'murunahu bitarki sawmi Ramadan wala yumkinuhu as-siyamu illa bifiraqihim fa'al, lau kama huyu huyu angeambiwa na watu wake kuwa wacha kufunga Ramadhani usifunge, na ikawa hakuna njia isipokuwa kuwawacha ili afunge Ramadhani, basi angewawacha. Ibada ya kufunga angeona ni uzito kwake yeye kuiwacha. Walau ya'murunahu bitazawuj imra'ati abihi wala yumkinuhu dhalika illa bifiraqihim fa'ala, na lau kama angelazimishwa na watu wake akaambiwa amuoe mke wa baba yake aliyemwacha kwa mfano, ama baba yake amekufa akaambiwa amuoe mama yake wa kambo, na ikawa hakuna njia ya kuliepuka hilo isipokuwa kukimbia pale mahali, angefanya nini? Angepaondoka, kwa sababu yajua nini ni haramu. Vipi tauhid ambayo ni nzito kuliko hayo yote? Vipi shirki hataki kujiepusha nayo ambayo ni dhambi kubwa zaidi kuliko kula mchana wa Ramadhani na kumuoa mke wa baba yako? Qala wa muwafaqatuhum ala aljihadi ma'ahum binafsihi wa malihi, na kule kuwafikiana na wao katika kupigana vita kwa nafsi yake na mali yake dhidi ya watu wa tauhid. Maa annahum yuriduna bidhalika qat'a dini llahi wa rasulihi akbaru min dhalika bikathirin kathirin. Asema pamoja na kuwa watu wake wataka kukata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hili ni kubwa zaidi kuliko yeye kula mchana wa Ramadhani au kumuoa mke wa baba yake. Fahadha aidan kafir, huyu pia amekufuru. Wa huwa mimman qala Allah fihim satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha fa in lam ya'tazilukum wa yulqu ilaykum as-salama wa yakuffu aydiyahum fakhudhuhum waqtuluhum haythu thaqiftumuhum wa ulaikum ja'alna lakum alayhim sultanan mubina. Fahadha alladhi naqul, huyu aingia katika hii aya. Utapata baadhi yao ataka kuweka amani na watu wake makafiri na waumini, yuko katikati. Sasa ikiwa wale watu wake watapigana vita na watu wa tauhid, basi na yeye afanye nini? Akae kando, asiingie pale. Lakini wamuona yuingia, yuwasaidia, yuwanusuru kwa nafsi yake na mali yake dhidi ya watu wa tauhid. Katika hali kama hii, huyu atahukumiwa kama wao. Kwa hivyo atapigwa vita na kuhukumiwa kufuru, waliyadhu billah. Haya ndiyo maneno tunayoyasema sisi, maneno Imam Mujaddid. Kuna lolote hapa ambalo ni la makosa? Haya yote yako wazi. Tayib, kisha akasema wa amma alkadhibu walbuhtan, ama uongo na uzushi walionizulia, famithlu qawlihim inna nukaffiru bilumum, ni kama wanavyosema kuwa sisi twakufurisha watu kwa kuenea hivi mara moja tu, jumla jamala, kama wanavyosema Waswahili, kwa ujumla twakufurisha watu. Wanujibu alhijrata ilaina Ala man qadara ala idhari dini, na kuwa eti sisi twasema kuwa ni wajibu kufanya hijra kuja kwetu hata kwa yule ambaye yuwaweza kudhihirisha dini yake kule aliko. Wa inna nukaffiru man lam yukaffir, na sisi twamkufurisha yule ambaye hakufurishi tunayemkufurisha sisi. Na hii ni kaida ya nani? Ya khawarij al-asr, man lam yukaffir al-kafir fahuwa kafir. Na huyo kafiri anayekufurisha sasa mtizame Muislamu, so fulani kiongozi fulani kafiri, na yuwaswali, wamuona Muislamu pamoja na kuwa na upungufu katika mambo mingi, lakini Muislamu wakwambia kafiri. Wewe wasemaje kuhusu yule? Mwambia mimi namuona Muislamu, basi wewe pia kafiri, kwa sababu man lam yukaffir al-kafir fahuwa kafir. Hakadha yukaffiruna an-nas, hakadha. Yani kwa sahali sana waita watu na kuwatia katika kufuru. Qala wa inna nukaffiru man lam yukaffir wa man lam yuqatil, asiyepigana pamoja na sisi katika jeshi letu pia nkafiri. Wa mithlu hadha wa adhafu adhafihi, na mfano wake uongo kama huu na mwingine mwingi. Fakullu hadha min alkadhibi walbuhtan, yote haya ni katika uongo na uzushi. Alladhi yasudduna bihi an-nasa an dinillahi wa rasulihi, i wallah, wazuia watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo wanavyofanya ahlul bid'ah fi kulli makanin wa fi kulli zaman, kila wakati na kila sehemu, hivi ndivyo wanavyofanya. Na hizi tuhuma ndio wanazotupia nazo wale wanaowaita wao mawahabi. Hizi ndio tuhuma wanaowapigia. Haya tutangaza bana, ni uongo. Mtakubali kupata sunna? Tushasema hizo hatuna. Haya, tafuteni nyingine. Lakini watapagaza watu mambo ambayo hawana sababu, ni kuwa watu wasiwasikilize. Tizama leo kuna tuhuma wasema hawa hawampendi mtume. Ukisikia mtu aitwa Wahabi ujue hampendi mtume. Simpenda mtume basi ni kafiri. Sasa nani atakayemsikiza kafiri? Ndio wengi katika wao walioongoka wasema mimi mmekwenda kusikiliza, lakini sioni isipokuwa ni watu wenye kumaadhimisha mtume sallam, na kila anapotajwa mtume sallallahu alaihi wasallam wamswalia, sijaona chuki dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakimtaja daima wamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na haya bado mtu yatuhumu. Kwa nini? Kwa sababu ya watu ambao akili zao ni ndogo, moja kwa moja wataweza kufanya nini? Kuwaondoa na kuwazuia wasione ile haki. Hawa hawana uadilifu wala insaf katika yale wanaoyazungumza. Na wallahi hatujaona hata siku moja hao wanaowaita mawahabi wakisema wao hawampendi mtume. Hatusemi wao hawampendi mtume sallam. Wasingefanya uzushi wanaoona ni kudhihirisha kumpenda mtume sallam ikiwa wampendi mtume sallam. Wamezua walioyazua kwa madai kuwa wampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuwezi kusema kuwa hawa hawampendi mtume sallam, itakuwa ni uongo na ni kuwasingizia. Ni kweli wampenda mtume sallam, wakazua wanaoyazua wakidhani ndiko kumpenda nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tizama kinyume chake, utawakuta waonyesha vidole wale hawampendi mtume. Lakini ukitizama ukweli ni kuwa hakuna ukweli katika maneno kama haya. Tayib. وإذا كنا لا نكفر من عبد الصنم الذي على عبد القادر والصنم الذي على قبر أحمد البدوي وأمثالهما لأجل جهلهم وعدم من ينبههم، فكيف نكفر من لم يشرك بالله إذا لم يهاجر إلينا أو لم يكفر ويقاتل؟ سبحانك هذا بهتان عظيم. Imam Mujaddid angalia hapa aweka wazi, ikiwa sisi hatumkufurishi anayeabudu sanamu lililokuwa juu ya kaburi la Abdul Qadir Jailani na sanamu lililoko juu ya kaburi Ahmad al-Badawi, manake achukulia kama sanamu lile na mfano wao hawa, kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao wale watu na kutopata anayewatanabahisha na kuwajulisha kuwa kile kitendo ni shirki. Vipi leo tuambiwe sisi twamkufurisha yule ambaye hafanyi hijra kuja kwetu na hakukufurisha tunawakufurisha na kupigana vita katika safu yetu? Subhanaka hadha buhtanun adhim. Kisha akasema bal nukaffiru tilka al-anwa' al-arba'a, wale aina nne za mwanzo wale ndio tunaowakufurisha tuliwataja.
Liajli muhaddatihim lillahi wa rasulihi, kwa sababu ya kusimama dhidi na kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Farahima Allahu mra'an nadhara nafsahu wa arafa annahu mulaqin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amrehemu mja aliyejitizama nafsi yake na kufahamu kuwa atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi indahu aljannatu wan nar, yule anayemiliki pepo na moto subhanahu wa ta'ala. Qala wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mwisho akamalizia na kumsalia Mtume sallam anayeambiwa hampendi, akamalizia na kumsalia Mtume sallam pamoja na ali zake na watu wake na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni maneno ya Imam Mujaddid rahmatullahi alayhi katika masala haya ambayo tumekusudia leo kuyasoma, na biidhnillahi ta'ala tatimma kutimia na kumalizia masala yanayofungamana na al-udhru bil jahl tutaanza kuyasoma kesho, pamoja na kwa hiyo tatimma ni sawa sawa na hayo tuliyosoma kuanzia mwanzo kuhusu al-udhru bil jahl, timiza yani haya masala. Lakini haya ya kutimiza nasema pia ametaja kwa urefu kama vile yale tulioanza tangu mwanzo, yani kiasi chake. Kwa hivyo tutaendelea kuyasoma insha Allah taala mpaka tutakapomaliza biidhnillahi taala. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.